For the word? Naona tumeketi chini sana, tusimame tuombee neno la siku ya leo tunapoendelea. Let us pray for this word. Baba, tunasema ni asanti kwa neno ambalo Mfalme umetuandalia siku ya leo. Hatuwezi kuhubiri bila uwepo wako Roho Mtakatifu. Nena pamoja nami, nena pamoja na watakatifu wako Baba, neno hili likaweze kuzaa matunda kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, ila mwanadamu ataishi katika neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Nena pamoja nasi Roho Mtakatifu wa Bwana, kwa maana tumeomba tukiamini kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, na mtu aseme amen.
Amen.
Naweza uketi chini. Ujumbe ulikuwa chosen for deliverance in your family, yaani umeteuliwa kwa sababu ya ukombozi katika jamii yenu ama katika jamii yako, na tuliweza kusoma kwenye kitabu cha Zekaria 1. That's where our reading was last Sunday. Because of time sitarudia tena, lakini kwa sababu ya mgeni wetu mama pengine yule ambaye hakuwa pamoja nasi siku ya Jumapili. Our reading was from the book of Zechariah 1. Tukasoma hapo Zekaria 1 kwenda chini. Na siku ya leo nataka kuendelea na ujumbe huo ambao niliweza kuanzisha wiki iliyopita, na nikasema kwamba Mungu huwa anaita mtu akitaka kuleta ukombozi juu ya maisha yake. When God wants to deliver you, God calls you. Mungu anakuita. Na nikasema kwamba the best thing about the calling of God ni kwamba Mungu huwa haangalii background ambao umetoka. Mungu huwa haangalii umesoma kiwango gani, lakini wakati anataka kufanya jambo jipya, when he wants to bring deliverance, when he wants to make you a remnant, anapotaka kufanya mabaki, wewe anakuteua katikati ya watu wale wengine na anafanya jambo jipya. Na nikasema kwamba Zekaria 1 ikawa inazungumza kuhusu vile ambavyo Mungu angetaka kufanya katika maisha ya wana wa Israeli. Na tukaona kwamba wana wa Israeli walikuwa wamepita mapito, walikuwa wameingia katika mapigo, mapigo ambayo mengi yao walipitia kwa sababu ya dhambi za baba zao. Na ikawa kwamba Zakaria anazungumza na kusema, wakati ambapo manabii waliponenea mababa zenu, your forefathers, walikosa kutii ile sauti. Na Jumapili nikaweka msingi ya kwamba kuna mapito ambayo watu wanapitia, sio kwa sababu ni makosa yao, lakini mahali ambapo ulizaliwa. Neno la Mungu linasema kwamba atalaani uzao wa nne, wa tatu na wa nne wa wale ambao hawampendi. So there is a curse that comes to every household ambayo inakuwa haimpendi Mungu. Kwa hivyo wewe pengine ulizaliwa katika nyumba ambayo haimpendi Mungu. Hawakuwa wanaenda kanisani, hawakuwa wanajitolea kwa kazi ya Mungu. Pengine walikuwa wanapiga Wakristo, wanapiga wokovu. Lakini pengine wewe ulipotembea, ulipokuwa, ukajua kwamba wokovu ni mzuri. Ninakuzungumzia mtu ambaye pengine amelaaniwa kwa sababu ya kuokoka, mtu ambaye anachukiwa kwao kwa sababu ya wokovu. Kuna mtu ambaye haheshimiki kwao just because he knows God, he is not respected. Kuokoka kwako hakuchukuliwi kama jambo la faida, lakini unakuta kwamba wakati ambapo Mungu amekuona umempenda wewe, anakuteua. Lakini nikasema kwamba kuna mapito ambayo watu wanapitia katika hali ile, lakini nafika mahali Mungu anazungumza, anasema mapito ambayo yanapitia ni kwa sababu ya dhambi ambazo zilifanywa na baba zenu, babu zenu. Na Zekaria ikazidi kusema Wanabii walisimama na kusema, lakini walikataa kusikia na kutii. Na kwa sababu walikataa kusikia na kutii, ungekuwa umeweka Zakaria 1 hapo ndiposa waweze kufuatilia. Wakati ambapo walikataa kusikia na kutii, the Bible says ya kwamba ikawa Zekaria atauliza swali, je, na ujue ni Mungu anazungumza kumpitia. Akasema, je, kilichonenwa siku hiyo kiliweza kutokea ama hakikutokea? Did the prophecy overtook them? Si kile kilichonenwa kiliweza kuwapita? Na akasema kwamba wale wanabii walitabiri hawako, nao baba yenu hayuko, ama mababu zenu hawako, lakini tazama mapito mnayopitia. Na ikawa kwamba aliponena maneno yale, akazungumza akasema, nirejeeni, asema Bwana, nami nitawarejea. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaweka msingi mzuri kwenye Zekaria, nikasema Zekaria ni kitabu cha mapatanisho, ni kitabu cha kupatanisha wanadamu pamoja na Mungu. Kwa hivyo akasema nirejeeni nami nitawarejea. Na nikazungumza nikasema kwamba wakati ambapo Mungu anataka kukuteua, Mungu anataka kukukomboa katika maisha ya familia yenu, Mungu anaweza kukuchagua na kukutenganisha. Sitaendelea zaidi hapo, lakini wacha tuone mifano kadhaa katika Biblia. Na kwenye kitabu cha Genesis 12 verse 1 to 3 niliweza kuzungumza katika njia fupi mtu ambaye anaitwa Abrahamu. He was called out of his father's household to become father of many nations. Genesis 12 from verse 1 to 3. Sio kwa sababu baba ya Abraham alikuwa anamjua Mungu. In fact, the Bible says he was an idol worshipper. Lakini tazama, Mungu alimtazama Abrahamu na akasema, through Abraham I will make my nation. Na akamwambia, nataka utoke wewe pamoja na mke wako uende mahali nitakapokuonyesha. And let me tell you, it doesn't matter who follows you. Hata kama utafuatwa, aweza kukaa katika baraka za kumiminika, lakini aliyeteuliwa ni wewe. Luti ama Lot aliweza kumfuata Abrahamu kama cousin, lakini unakuta kwamba katika hali yote ilifika mahali kukawa na magombano ya wafanyikazi. Abrahamu akamwambia, hakuna haja tukosane kwa sababu ya mali, wamebarikiwa. We tafuta mahali utaenda, ukisema utaenda kushoto, nitaenda kulia. Loti akaenda kule chini alipoona ni kuzuri. Abrahamu akapanda kwenye milima, kwa sababu ndiye, and guess this, alipo separate na Lot, hapo ndipo Mungu alimzungumzia tena. If God separates you, if God wants to deliver you, it is you that he wants. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alipoteua Musa, Musa alijaribu kujipatia vizuizi na akasema vijisababu za kufanya akuwe sio yeye. Lakini tazama, Mungu alimwambia hata kama umechagua Aroni aweze kunena, atakuwa your mouthpiece, but you shall be a prophet to Aaron. In other words, wewe ndiye utakayefanya, kwa maana ni wewe nimeteua. Nasema hapa kuna mtu ameteuliwa. Bwana Yesu asifiwe. In the book of Genesis 37 all the way to 50, tunaona mtu ambaye anaitwa Joseph. Joseph was chosen to preserve his family during famine, even though his brothers rejected him. Yeye alikuwa ameteuliwa, na nilisema Jumapili kwamba Mungu anakuteua kwa kusudi. God chooses you for a purpose. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nizame kidogo. Please, it is good to know the purpose that God has chosen you. And I repeat again, the moment you lose your purpose, you lose your miracles. You close your doors of blessing.
Ukipoteza kusudi ya kile kilifanya Mungu akuteue, ukikosa kujua kusudi lake, wewe unajinyima baraka. So it is good to know, why am I chosen? You are here in Try Jesus. God has walked with you in this journey. Why has he walked with you? Why has he chosen you? Why has he promoted you? Why are you favorable in whatever you do? You are chosen for a purpose. Na nikasema hivyo, but I'll go there later on. But it is good to know I am chosen for my purpose and I'm going to do what God chose me for. Niliwaambia wakati ambapo Mungu aliniponya, nikasema kwamba niliweka nadhiri na nikasema, Baba, ukiniponya nitakutumikia. So for me, my purpose is to do what I am doing. I'm happy when I serve God. I'm happy when I'm serving you. I'm happy when I bless my children. I'm happy when I bless my Sunday school. Because I was chosen for that. I was chosen to stand with people that belongs to God. Kwa hivyo mimi usifikirie pengine ninapojitolea ni kwa sababu niko na nyingi. Hapana, lakini najua purpose yangu, na ninapotii hiyo purpose, milango ya baraka inafunguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So for Joseph, Mungu alimteua because alijua kesho kutakuwa na kiangazi, na kiangazi kitamaliza watu wengi. Na kwa sababu Mungu amejiitanisha na Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ili Mungu atimize kile aliapa na kujiita kwacho, akasema lazima nitateua mmoja wa jamii hii, jina lake ni Yusufu. Na Yusufu ameteuliwa kwa sababu ya kiangazi kikifika, uzao wake ama uzao wao usiishe. Alikuwa ndiye mkombozi. Na ndiposa nikasema chosen for deliverance. Yeye alikuwa mkombozi, ndiye atakuja kujua ya kwamba kutakuwa na kiangazi. Mungu atampatia talanta. Nilisema when God chooses you, he gives you a gift, a Holy Spirit giftings. Anajua kutafsiri ndoto, anajua kujua kusudi la Bwana, na akakaa maisha ya kumfurahisha Mungu. Baba yake aliweza kujua kwamba huyu ni mteule, na akaota ndoto kubwa. Zile ndoto zikafanya ijulikane ya kwamba Yusufu ni mtu ambaye ameteuliwa. What am I trying to say? Ninasema kwamba katika hali yote ya kuteuliwa kwa mtu ambaye anaitwa Yusufu kulikuwa na kusudi. Na ndiposa wakati ambapo alipatiwa the gifting, hapa tena nazungumza, God has gifted you, has gifted you in a special way. How are you gifted? Hallelujah.
Amen.
Look your neighbor for me, mwambie, how are you gifted?
How are you gifted?
Umemuuliza? He was gifted. For Joseph ilikuwa ni kutafsiri. For Abraham it was faith. Yeye alikuwa na imani. God knew the faith that this person carries. He can shake mountain. Hata alipoambiwa go na ufanye jambo ambalo nitakwambia, sacrifice your only son. Hata hakumwambia Sara, aliondoka. That is faith. Na ikawa kwamba hata alipofika mahali ambapo Mungu amemwonyesha, alipofika mahali kwa mlima, the Bible says ikawa lazima ataacha wale wafanyikazi waende peke yao wakiwa wawili. That is faith. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ilikuwa imani. So for Abraham it was faith. For Joseph it was deliver a nation, a godly nation. Kwa hivyo lazima utapewa kipawa. Yeye alipatiwa kipawa cha kutafsiri ndoto, akatafsiri ndoto vilivyo. He was able because he knew his purpose. Wacha niendelee kwa sababu ya masaa. I want to go to another person called David. In the book of 1 Samuel 16, from verse 6 to 13, the Bible says he was the youngest son In his family, yet God chose him to be a king. Huyu aliitwa na kusudi lake lilikuwa awe mfalme. Ndiye alikuwa mdogo sana kati ya ndugu zake. Lakini nataka uone mtu ambaye anateuliwa akaweze kuwa mfalme. Number one, wakati baba yake anaambiwa nitie wanao, yeye hakumbuki Daudi, anaweka Daudi kando. Kwa hivyo wakati Samueli anataka kuchagua mfalme, anauliza hawa ndio wao peke yao, hakuna mwingine? Anasema niko na mwingine. Kwa hivyo he was the forgotten though chosen. He was forgotten though chosen. Bwana Yesu asifiwe. Kudharauliwa na ndugu zake, lakini ameteuliwa. Not for a simple task. He was to become the king and the mightiest of kings ever Israel has ever had. Lakini alikuwa ametengwa. Alikuwa anakaa akichunga tumbuzi twake tudogo. Hata ndugu zake wanamwambia umeachia tumbuzi twako tudogo ama tumbuzi tudogo umeachia nani? But he was chosen to be a king. Na nikasema kwamba God can choose you for greater things. Na hapa nataka kuzungumza jambo lingine niseme siku ya leo. Don't let your old story follow you to this land. And why am I saying to this land? Kama Mungu amekulete hapa TGM ili usikie ujumbe hii, na ujumbe huu unausikia kama vile ambavyo umeketi ukiusikiza, tafadhali sahau mambo uliopita katika uchanga wako. Mungu anakupangia mambo mazuri.
Amen.
Daudi alikuwa amerejectiwa, he was forgotten, alikuwa kudharauliwa. Na tulijifundisha about David in the last preachings ambazo nimehubiri, na tukajua Daudi anasemaje katika hali yake. Hakuwa mtu wa kibali, baba yake hakuwa na hope na yeye, lakini baadaye watakuja kumfuata wote kama familia. Wakati Sauli anamfuata Daudi, Daudi aliweza kutoka na jamii yake yote, wakatoka kwenda mafichoni. So they followed David because they knew he is the anointed one of God. Na Mungu anajivunia, anasema I have seen some a man after my own heart. Hapa niko na swali. How can he be after his own heart while rejected? David kuna kitu alikataa. Daudi alikataa kukaa na roho ya rejection. Alikataa kujidharau. Hallelujah.
Amen.
Alikataa the spirit of rejection. Alikataa roho ya kudunishwa. But for David alikuwa na roho nyingine tofauti. Despite rejection, despite kukataliwa, alikuwa na roho ya ujasiri. Angepigana na simba, angepigana na dubu. Hata wakati Goliathi anatokea, wengine wanatoroka, Daudi anasimama anauliza, huyu ni nani? Anafikiria ni nani? Na wengine wote wameshindwa, lakini anasimama na kuuliza, je, huyu anafikiria yeye ni nani akuje kudharau jeshi la Bwana? Huyu ni mtu ambaye ako na determination, ni mtu ambaye ako na hope. I want to speak to this generation. Do not give up. Have faith. Don't dwell in the spirit of rejection. Wengine wetu tunakosa kubarikiwa kwa sababu tunapenda kubebanisha sana. Tunabebanisha vile nidharauliwa kwetu, walifikiria, na ukibarikiwa kidogo, badala tu uwapende na useme asante Bwana, umeniona katika kudharauliwa kwangu, umeona Baba katika kuchekelewa kwangu, asante Mungu, ingawa alinikataa huku nikataa. Badala useme maneno kama haya, wewe ukibarikiwa unaingiza kiburi na kudhihaki familia yenu. Wacha wahangaike, walikuwa nafikiri sitaenda mahali, wacha wasumbuke. Nimeona katika mitandao wakikejeli wale ambao walikuwa na wadharau. Baraka za Bwana haziandamani hivyo. Ni wakati ambapo Mungu amekubariki, forget the past. Wewe simama hapo, wajue ya kwamba wewe ndio umeteuliwa na wewe ndio umebarikiwa.
Usibebe mambo. Wengi wamepeleka baraka zao katika ile hali ya rejection. Akikuja kanisani leo ni Jumapili na Mungu amemteua na Mungu amembariki, lakini moyo wake umejaa ya kutendewa. Hiyo inakuzuia kuendelea. Haleluya.
Amen.
Sasa nataka angalie jirani yako, mwambie achilia uendelee.
Achilia uendelee.
If you want to go forward, you have to release some things. Daudi alikuwa amedharauliwa, lakini tazama, aliyedharauliwa mafuta yake ni ya ufalme. Eish. I'm talking to somebody who is gonna become PS. Lakini lazima aachilie mambo mengine. I'm talking to somebody who will have a name very soon. Atakuwa na jina, jina kubwa. Lakini jina kubwa haliandamani na kubebanisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama alikukosea, msamehe. Hata kama alikudharau kama Daudi, wewe sasa mubariki. Na ndiposa Yesu akasema, akikutenda mabaya, wewe mtendee mema. Kwa sababu gani? Unapomtenda mema, hiyo ni kama kuchukua kaa lililo na moto na kuliweka juu ya kichwa cha huyo mtu. Kwa hivyo yeye anajua kwamba nilimdharau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna hii hadithi ambayo napenda kupeana ya mtu ambaye alipitia rejection lakini akabadilisha because Mungu alimpatia nafasi ya kumkaribia. Mungu alitupa nafasi ya kukaribia Ole Kaparo. Ole Kaparo alikuwa Masai wa kule Doldol upande wa Laikipia. Nilikuwa nahubiri Nanyuki, kwa hivyo nilipokuwa nakaa upande wa Laikipia niliweza kumuona na utajiri, na kisha nikaweza kusikia testimony yake akisema baba yake alimchukia kuliko watoto wao wote, yaani kiwango kwamba hangetaka kuona Ole Kaparo akiwa kati ya wengine, kwa maana Wamasai ni ng'ombe. Na inakuwa kwamba wakati ambapo ilifika wakati wa kwenda shule, akachukua Ole Kaparo akamwambia, huyu ni mtoto goigoi, mnataka mtoto wa kupeleka shule, chukueni hii. Hiyo ni wakati ambapo watoto wa Masai walikuwa wanachukuliwa manyumbani kwenda shule. Alidharauliwa. Kwa hivyo hakupelekwa shule ili akuwe msaada, ni aende shule out of sight. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanadharauliwa mpaka wanapelekwa mahali Pengine wewe umekuja hapa Ngimo, umeletwa kwa anti yako. Mama yako alisema nichukulia huyu mkae na yeye huko, wacha kusaidia watoto wako. Yeye alikutoa kwenye nyumbani, wale wanapenda wakae huko Shago, Kakamega, wakae huko Shago Kiambu, lakini kwa sababu wewe unachukiwa, ukastukia mama yako amekupeana, ukafanya hata kazi ya nyumba, ukasaidia anti yako, ukasaidie pengine brother yako huko, ama ukasaidie anko yako. Yaani huyu ataniondokea hapa namna gani? Oyaga kaka jeherere. Lakini ulipochukuliwa, haleluya, ukajikuta adhiriva, kumbe umekuja kunawiri.
Amen.
Waliobaki hawana kitu ng'o, na kama iko ni ile tu ya kukula na kushiba na kulala. Lakini ikifika Disemba, wewe unaenda na jamii yako na gari unapaka hapo nje. Sasa kuna wale ambao wanadharauliwa sampuli hiyo. Ole Kaparo alidharauliwa kupelekwa shule, naye akawa mwerevu, baraka za Mungu zikashuka, akasoma, akapita mpaka university, akaelimishwa, mtoto wa Masai aliyekubali kusoma, only to become the only child ambaye atasimama kusaidia jamii yao yote. Baba yake alikuwa na bibi wengi, kwa hivyo Ole Kaparo alibeba familia yote ya baba yake, bibi wa kwanza, wa pili, wa tatu, watoto wao wote, na akabadilisha jina la upande wa kwao, akajengea baba yake aliyemchukia, akajengea mama yake. Sasa kile ambacho kilinishangaza ni kuona mifugo, kwa maana Wamasai na mifugo. Sasa mifugo ya Ole Kaparo ilikuwa ina wakati wa kiangazi, ilikuwa inaenda kukula nyasi kule Mlima Kenya, karibu na mahali nilikuwa nakaa. Ungeliona milolongo. Okay, Kiswahili kizuri kwa sababu niko na wanafunzi.
Ng'ombe kikundi chake kinaitwa nini? Umati ni watu, ng'ombe ni atimo. Oh, mifugo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama ungeona mifugo ni livestock. Kwa hivyo bado hajafaulu, umeanguka. Yani umati wa watu. Sasa umesema watu, lakini nataka umati. Kwa ng'ombe ni nini? Kiingereza inaitwa herd of. Wacha tutumie kizungu leo. If you could have seen the hand of, si hand of, ni herd of cows. Kama ukiona hiyo herd of cows ilikuwa, tulikuwa tunaangalia na Mama Koi, and guess what? Tukihubiri pale Nanyuki, walikuwa wanalinda zile ng'ombe na mabunduki. Kwa hivyo wachungaji wa Masai wako na bunduki, naye ako na mifugo inajaa barabara mzima. Yaani kutoka ng'ombe ya kwanza na ya mwisho, wanono wanono, wakubwa wakubwa. He was made to become. Na akawa kwamba ndiye atakuwa speaker. Now look to this. The one who was rejected became the speaker of the National Assembly, became the MP of that land. Na akasimama kuheshimiwa na watu wote. Kwa hivyo ataheshimiwa na ndugu zake waliomkataa, baba yake aliyemdharau atamheshimu, na itakuwa kwamba hata ndugu zake wakikuja watamuita mheshimiwa, kwa maana he was an MP, ni mheshimiwa. Don't carry rejection because you are chosen for deliverance. Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo usikatae. Kwa hivyo ukitoka hapa kama umenyima mama yako alikuchukia, alikutukana, ukitoka hapa unanyima baba yako alikutukana, alikutusi, unatoka hapa unakasirikia dada yako alikudharau na ni mkubwa wako, tafadhali sasa umebarikiwa, tafuta mapatano, baraka zako ziendelee. Hallelujah.
Amen.
Yeye aliteuliwa Daudi kuwa mfalme. He was chosen for deliverance. He was to become a king. And guess what? He became a deliverer of the Israelites by fighting their enemies. Hakuna ufalme ulikuwa na nguvu kama ufalme wa Daudi. Na Mungu aka-extend that peace kupitia mtoto wake Suleimani. During Solomon's reigns, hakuna wakati vita ilipiganwa. Somebody was chosen to bring peace. Somebody was chosen to bring deliverance. Hallelujah.
Amen.
I want to speak about somebody else. In the book of Judges 6, verse 15 and 16, Gideon came from a weak clan, yet God called him to deliver Israel. Chosen for deliverance. You may come from a weak clan, a weak family, a weak people, but it is you who is chosen to bring deliverance. Sifiwe. You are coming from a weak clan, a weak family, but I've got a prophecy for you. Mungu anakufanya strong.
Amen.
Sasa pengine uko hapo, nilikuwa Kibera saa hii, pengine uko hapo. Don't lose hope. You have been chosen for deliverance.
Amen.
Kesho yako ni kubwa. Don't lose hope. Huwa kama Daudi. Alikataa kuchukua rejection. But many people fail nowadays because they don't like to be bold. Hawapendi. Mimi nilikuwa na ujasiri, niliwaambia ujasiri wangu nikiwa Kibera. Nimewaambia hiyo kitu. Vile nilikuwa nakarisha, mimi niko hapa, Mama Koi hatakangi drama sana, lakini namforce akae karibu na mimi, na akikataa nachukua sturu na kaa karibu na yeye. Maina na Wangoi wako nyuma nawaonyesha vile tutapeleka gari yetu, na tuko slum. Sasa Maina akiwa mtoto alikuwa anapenda kufanya brrrr. Ule Maina tabia yake alikuwa anafanya brrrr mpaka anatoa mate huyu. Na wanda Mungu amembariki na yake. Hallelujah. He loved cars. Brrrr. Sasa Maina anasema mimi ndio gari. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndio gari. But hiyo haifanyangwi na mtu ambaye hana tumaini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye Mama Koi alikuwa na ujasiri mwingine wa ajabu. Sasa hapo ndipo aliniunga. Kwa maana tu wakiongea pamoja Mungu anasikia. Zile mikebe kubwa empty za Kimbo siku hiyo na Cowboy na Omo ilikuwa inawekwa kwa shelf. Kwa hivyo unakuta Cowboy, hey, Bwana asifiwe.
Amen.
Na pengine sasa hiyo mkebe imewekwa sukari, ingine itawekwa chumvi. Wewe ukiingia unafikiri soda ni Trito, lakini ile soda imewekwa pale, lakini ni maji na tunawekanga ya kukunywa. Kwa hivyo tulijaribu kukaa maisha ambayo tunatamani, na namtembeza kuona matajiri wengine huko vile wanakaanga. I had hope. Sasa angalia mwenzako, mwangalie tu kwa huruma tu na kwa upendo. Muulize, uko na tumaini la kutajirika? Anakaaje? Ana smile. Hebu niulizie hii swali mara ya pili, muulize tu kwa niaba yangu, hii mahubiri ni yako ama ni ya pastor? Sasa mpatie tumaini, mwambie kuwa na tumaini. Sasa mwambie siku iko na utakumbuka mahubiri ya mwezi wa 7. Bwana Yesu asifiwe. He was one of the weakest clan. Weakest clan, but all the same, the Bible says he was chosen to deliver. Joshua 2, verse 6, 22 to 25. Rahab believed God and was saved, while many others in her city perished. Rahab the prostitute. Na hiyo ndio kitu nafurahianga Mungu. It doesn't matter your behavior. Ukiamini tu, imagine Mungu anakuteua. Do you know from Rahab genealogy, that's where Jesus came. Imagine Yesu alitoka kwa uzao wa Rahab. A woman who was not living right. Alipoona Wanaisraeli wameingia kwa chumba chake, akafikiri amepata mpango, amepata wazee wa kupatia pesa. She was a prostitute. Lakini ingawa alikuwa na tabia, alitumainia Mungu na alijua Mungu wa Israeli ni Mungu wa kweli. Na ndiposa wakati wale vijana walipotorokea kwake, kuna kitu ambacho alifanya tofauti. Yeye aliwaficha. Alijua kwamba tusipofuata Mungu wa hawa tutaisha. Akaficha mfalme wake, akaficha askari wa taifa lake, akaficha wale wote ambao walikuwa ni adui wa Israeli. Lile taifa lilikuwa lichukuliwe. Yeye hakukaa na kupigana, ingawa tabia zake. Now let me tell you this because I'm a pastor. Mimi nimeona makahaba. Nikitoka juzi kupeleka baba yangu hospitali, tulirudi kitu kama saa 5 saa 6 tukiwa na my son. Na gari langu nilikuwa nimeliachia Koi, kwa hivyo Koi akaniuliza niweke hii gari wapi, nipeleke kwangu. Nikamwambia hapana, weka pale unafanyanga kazi, patia soja funguo. Sasa mahali pale ni pa makahaba. Ile street usiku ukiingia unawakuta wamepanga line. Niliambia Maina, utoke hapa mbio usitegwe. Wamejaa na tuskati tule twao. Niliwaambia hiyo hadithi ya mahali pale. Lakini kule juu kuna worship inaendelea. Mahali ambapo kwa hiyo anafanya kuna kanisa limeweka huko juu, so walikuwa na kesha. Walisikika watu kama wachache, lakini vyombo vinacheza na kuabudu. So Maina akasema nataka ugurumishe gari uende. So nilipogurumisha gari, naye akagurumisha yake, akagalia huku, mimi nikateremsha chini. Lakini kuna kitu niliona. Nikaona kuna makahaba wamejitenga, wengine wakienda kutega huko na wengine wakienda kutega huku. Hawa kama wanne, si unaona Maina amekaa karibu pale pako na worship. Walikuwa wameketi pale. Sasa hao wasimami kujionyesha vile wako na mapacha za brown. Hao wameketi chini na wameketi pale chini kabisa. Sasa ibada iko juu, lakini wako pale. Wale walikuwa wanaimba vile wale wanaimba kule juu. So nikavutwa na ile mvuto. Nikasema okay, wako kazi ya ukahaba, lakini juu kuna ibada, lakini wameketi chini, wengine wakienda kule kuangalia kila gari inakuja wanakondoa macho, hawa wamekatalia hapa. They are worshiping.
A group of 3 or 4. Nikavutwa, unajua sasa niko sasa, unajua pale ambapo gari yangu imewekwa ni karibu na wao kabisa. Si imewekwa kando ya barabara. Kwa hivyo wako hapa kwa varanda, gari yangu iko hapa, so nikienda kufungua ninasikia wakiimba. Nasikia wakiimba. So wakiimba nikawa na lile jambo, najua mchungaji anapenda kuwa mchungaji, lakini kwa sababu ya maina sikuwahubiria asifikirie. Ndio amevutwa na kukaa chini kwao. Lakini nilisikia tu, ningetaka kuambia badala mkae tu hapa, hebu pandeni hapo juu, mwende muombe nao watu, kwa sababu wanaimba vizuri. Kwa hivyo kuna wale ambao Mungu anajua, and I came to give myself hope in those 3 or 4 ladies. Nikajua hawa Mungu atajiteulia wake. Nikaona hata mmoja akipraise katika kanisa lao la praise and worship. Bwana Yesu asifiwe. If Rahab was a prostitute, lakini Mungu amesema nitamteua. Please, wapendeni wale ambao wako kule kwa dunia, wahubirieni injili njema, msiwachukie. Hata kama mnakaa na wao kwa ploti, tulikaa na wao. Sisi ile ploti tulikaa Waithaka, kuna wasichana ambao kazi yao ilikuwa usiku na kurudi mchana. Wako na TV, wako na watoto, lakini mchana ndio tuko na wao. Wako na kina mama Koimi, nikienda kazini usiku ikifika saa 3 wamejirembesha. Tunafikiri ni kazi, kumbe walikuwa wanaenda kwa street. Walikuwa wanakaa kando yetu, lakini wamama wengine wote wako na couples wazuri, manyumba zingine, lakini hakukukosa one house ambayo imejitenga na kazi hii. But because they were immediate neighbors, they respected my wife. Tunaweka gospel, tulikuwa tunawakaribisha kanisani, tunaambia tu waamini Mungu abadilishe maisha yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And I've preached to these people. Let me tell you, they have a listening ear. They have a listening ear. Just try to speak to these ladies. You may see them like prostitutes, but waambie tu vile upendo wa Mungu unaweza kuwabadilisha. Most of them, they start crying. Hawako pale kwa sababu ya kupenda. Ni maisha imewapeleka na kiroho kikaingia kibaya, kikawapeleka katika ukahaba. Lakini akisikia sauti ya Bwana wanaanza kulia. Many of them, the one I've spoken to, they end in tears. Wanasema tu niombee. So they believe in God. God can choose such a person to become a savior, not only to her family, but to many like her. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rahab alikaa, yeye anajulikana, Biblia haijamficha, imemwanika ni kahaba. Kwa hivyo ukihesabu Rahab, uhesabu Miriam, huyu ambaye alimpanguza Yesu na nywele ni Miriam ama ni si ni Mary? Mary. Ujue Mary pia alikuwa kahaba mkubwa sana, na ndiye atafanya Yesu akule na yeye na afufue ndugu yake Lazarus. Huyu ndiye Mary ambaye alienda kupanguza Yesu na nywele zake, despite of being a prostitute. Alijikosa akatumia the most valuable tool, ilikuwa ni nywele, ambazo because mwanamke na nywele. Bwana Yesu asifiwe. Mam, nywele yako ni nzuri. Hebu imagine ukinipanguza miguu na hiyo nywele. Si naona upendo mkubwa sana. Yaani unipanguza na hiyo nywele, ukinitisha chochote nakupatia, lakini mimi ukinipanguza nasema Ngai watwaro hospitali. Nasema upeleke hospitali kwa maana si jambo la kawaida. Lakini alikiss miguu ya Yesu, the prostitute. Aliosha miguu ya Yesu na kiss na mate yake na machozi, kisha akachukua nywele because the Israelites have got long hairs, akapanguza ile miguu. Watu wakaanza kunung'unika na kusema, anasema yeye ni prophet. Does she know who is touching her? And then she did something. Akachukua manukato yaliyo ya bei ghali, 1 year's wage. So she knew how to give. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mimi nikiwa mchungaji wenu nimebarikiwa. Na kahaba akanipatia pesa yake akasema, Pastor, mimi nataka unibariki, mimi nimetolea Mungu, sio wewe, nimetolea Mungu. Najua haijakuja katika sosi nzuri, lakini nashukuru Mungu, mimi ni Mkikuyu, nitachukua. I bless the Lord for my tribe. Bwana Yesu asifiwe.
Na pia nitamwombea. Nikamwombea na nikamwambia Mungu atabadilisha, lakini kwa sababu you know giving is blessing. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu alimwaga mafuta na Yesu atakuja kuishi pamoja na yeye na atamfanyia muujiza. For Rahab, he was known. Na no wonder hangewekwa kule ndani kule watu wengine wanaishi. Rahab alikuwa anawekwa karibu na ukuta, akae huko kwa ukuta huko, na anawekwa mahali ambapo atatega, lakini kwa ukuta huko. Ukuta iliwekwa watu ambao wako na nguvu, lakini pia wenye tabia mbaya walikuwa wanawekwa karibu na ukuta, wasikae karibu na watu na watoto na familia na mabaa zao na tabia zao. Kaeni huko kwa ukuta. Adui akitaka kuwakuta wakute nyinyi na tabia zenu. Lakini wakati Waisraeli waliingia, Rahab aliwaficha. Alipowaficha na wakasema, because you have done us good, nataka ufanye vile nitakavyokuambia, enda uite nyumba yako yote. So Rahab akapatiwa ruhusa, akaambiwa go and call your family. I wish ungemuona Rahab akiita familia yao, naye wao walitii. Si kama Lutu alikataa, wao walitii. Na kisha wakaambiwa put a red starlet, I mean a red ribbon, uweke katika lango lako, a red. Why red? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Red blood, red ribbon, not white, not yellow, not blue, red. Na akaambiwa when we are coming, they shall see the red ribbon and they shall rescue you. Watakukomboa, watakuokoa. And that's how Rahab aliweza kukombolewa, akaunganika na taifa la Israeli hata kama si Mwisraeli, na akapata ukoo wake utakuja uingiane, mtoto wake mmoja aingie katika ukoo huo, na ikuwe kwamba genealogy itamzaa Yesu Kristo. I want to say, uko hapa na unajua hata kuna mtu wenyu ambaye tabia zake zimekataa, muombe, Mungu anaweza kumbadilisha. She can be chosen. He can be chosen. Yawezekana ni mwizi, yawezekana ni muuaji, yawezekana ni mtu anakunywa pombe sahi sana, anakunywa analala kwa mtaro, hamna tumaini, ni drug addict. But if you stand firm with prayer and trusting God, just believe these words, that God can save that person. Rahab was chosen. Hallelujah. Rahab was chosen. Naona masaa yangu yameisha, but let me finish by saying these words. God's choice is always connected to his purpose. Nataka kusoma Romans 8 verse 28 to 30. Romans 8 28 to 30. Ya kwamba Mungu anapofanya kitu anafanya kwa kusudi. Harakisha ndugu yangu. Romans 8:28, the Bible says, hii screen iko sawa sasa. Wewe yuko nataka ni doubt macho yangu. And we know that in all things God works for the good for those who love him. Number one, you need to love him. Bwana Yesu asifiwe. Who have been called according to his purpose. Next one. For those God foreknew, he also predestined to be conformed to be the likeness of his Son, that he might be the firstborn among many brothers. The other verse. And those he predestined, he also called. Those he called, he also justified. Those he justified, he also... Wow, this is the word. Yaani mambo haya yote, hebu angalia ya mwisho. Anasema, to those he predestined, he also called. Kwa hivyo huyu amemchagua na akimchagua akamuita. To those he called, he also justified. Anatoa kile ambacho ni cha dhambi. And those he justified, He also glorified. Anawapatia utukufu mpya. Kwa hivyo wakati Mungu anakuteua, mambo haya yatakufuata. Mark those words, they shall follow you. Na ya mwisho ujue kwamba at the end of it all, you shall be glorified. Bwana Yesu asifiwe. Utaweza kuinuliwa, utaweza kutukuzwa, kwa maana Mungu amekuteua. Just know this, that God calls you for his purpose. Sometimes God calls one member of the family first so that God can become a blessing to the rest of the family. Somebody say a big amen. Yaani Mungu anachagua one member of his family so that that person can become blessing to the rest of the family. So sema nyuma yangu, sema that is me. Mbona useme ukiamini, sema that is me. Utateuliwa na umeinuliwa. Hallelujah. And we see this when Andrew brought his brother Simon Peter to Jesus. John 10 from verse 40 to 42. Sitasoma juu ya masaa. And we also see this when Cornelius believed. Wakati Kornelio alipoamini, tunaona kwamba mambo haya iliweza kutendeka. So I want to finish by saying, if God seems to be drawing one person in a family to himself, it is often not to separate them in pride, but to use them as a light, an example, and a channel of blessing to others. The person God calls should remain humble. Qualification for the call. Number one, it should be, siseme humble. Number one, it should remain humble. Number two, obedient. Sema obedient.
Obedient.
Number two, prayer. Number three, prayerful for the rest of the family.
Prayer.
Hallelujah. Let's read 1 Corinthians 1. 1 Corinthians 1, verse 27 to 29. I'm finishing this message today. On Sunday we'll be having another wonderful preaching here. 1 Corinthians nimesema ngapi? Aha, hapo. But God chose the foolish things of the world to shame the wise. God chose the weak things of the whole world to shame the strong. The other verse. He chose the lowly things of this world to despise and despise things. Huh? Nimesoma vizuri? He chose the lowly things of this world and the despised things and the things that are not, to nullify the things that are. The last one. So that no one may boast for. Do you know why you're passing that situation? Ndiposa Mungu akikutoa, usiseme ni wewe, utasema ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Try Jesus litakapoinuka na muinuko ambao Mungu alinionyesha, nitasema sio mimi, lakini ni Bwana ametenda. Mambo haya Mungu anafanya ili usijiinue. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama umebarikiwa ukaanza kujiinua, ui, tafadhali nyenyekea. Haujaenda mahali. Your journey is long. Your blessings are many. This is just the beginning. Ambia jirani yako ni mwanzo tu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ni mwanzo. Ni mwanzo tu. Hii ni mwanzo. Baraka ziko zinakuja. Hallelujah. Hii ni mwanzo. Kuna kitu ilikuwa inakuja niongee lakini nikanyamazia. Wacha tu ninyamaze hivyo. Hallelujah. Kwa hivyo Mungu amechagua zile ambazo ni za dunia kuaibisha. Kwa hivyo nataka kusema God's choosing is an act of grace and his desire is ultimately to bring people, including families, to himself. Kwa hivyo ninapomaliza pale tunaenda kwenye kitabu cha Zakaria 1 na namaliza na hiyo, alafu kisha tuamke tuombe. Hapo ndipo Mungu anajiitia watu. Anasema draw, anasema in the 18th month of the second year of Darius, the word of the Lord came to the prophet Zechariah, son of Berechiah, Son of Iddo. Quickly. The Lord was very angry with their forefathers. Therefore, tell the people, this is what the Lord Almighty is saying. Kwa hivyo ni Mungu ananena. Return to me, declares the Lord Almighty. And umekimbia, rudi nyuma. Rudi nyuma. Return to me, declares the Lord Almighty, and I will return to you, says the Lord Almighty. Do not be like your forefathers. Mungu anakutenganisha, usiwe kama wale. To whom the earlier prophet proclaimed, this is what the Lord Almighty says. Turn from your evil ways and evil practices, but they will not listen or pay attention to me, declares the Lord. Where are your forefathers now? Hasa nauliza. And the prophets, do they live forever? Najua wengine mnasumbuka wale ambao walikufa. Guka alikufa, shosho yako alikufa, wengine hatuna wazazi, lakini tunaishi maisha ya watu ambao walienda. Lakini Mungu anakuteua wewe ulio chini ya upako wa sauti hii. Sema amen.
Amen.
But did not my word and my decrees, which I commanded my servants, the prophets, overtake your forefathers? Then they repented and said, sasa hapa ndio inanifurahishanga. They repented and said, the Lord Almighty has done to us what our ways and our practices deserve, just as he determined to do. The Bible says, and they repented. That's why you are here. Because you have heard this word, your life shall not be like them. You belong to God. You are chosen. Hallelujah.
Amen.
The next verse nitakuonyesha vile ambavyo Mungu, wakati ambapo nitasimama tena, nitakuonyesha, and the topic will be how the loved are delivered. That will be the topic. Tutaandika vizuri pale screen man. Tutaandika wakati huo. How the loved, those that God loves, how are they delivered? Hii itakuwa wa topic. Na tutaona vile ambavyo Mungu alisema. Nitarukaruka Zakaria in different verses ili uweze kujua kwamba kuna mambo ambayo Mungu atakuondolea. Number one, for Abraham was separation. Then after separation, he was given power to overcome enemies. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo lazima iondoke. Hey, ndiposa Mungu akanitoa Ukikuyuni, mahali nilikuwa nadhihakiwa, akanileta Ukambani. Nashukuru Mungu kunileta Ukambani. I'm happy.
Amen.
Hata wewe kufika Ukambani, shukuru Bwana. Hallelujah.
Amen.
Ni kwa sababu umeteuliwa. Ndiposa kuna Jairus kutoka Kisumu ako Ukambani. Leo tumepata mgeni kutoka Jaduong ako Ukambani. Tuko na Wabaluya, tumeimbiwa hapa na dada yetu Mbaluya. Na Wabaluya mnakuanga na swaga. Wabaluya mnaimbanga yenu yote. Simweke hiyo swaga hapa. Hapa Mungu ametupatia kabila mbili ambazo zikitaka kuwa vile kuna stahili, church inakuwa fire. Wabaluya na Wakamba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo wanajifanyaga wastaarabu akina Samuel. Ati Samuel anafanyaga tu hivi. Enda Ukambani. Bwana Yesu asifiwe. Watu wache ustaarabu kwa nyumba ya Mungu, wajiachilie. Ambia mwenzako ni kujiachilia. Kama Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kujiachilia kama Daudi. Mimi nimeitwa Ukambani, nimeenda Ukambani, ninahubiri Ukambani na ninaonanga Wakamba mpaka napanua mdomo. Tulienda mahali tukiwa na Mama Koi tulishtuka. Waliimba na si tusichana mpaka wa mama. Nimeenda Chadhe tukiwa na Samuel juzi. Kwani umesahau ya juzi? Na mbona hivi wewe? Na kulikuwa na wazee. Uliona wale wazee? Bwana Yesu asifiwe. Wakamba kwa Chadhe tulienda na Sam. Nilisema mimi kama kuna kitu kinanifurahishanga nao watu, aki ni vile wanaimba. Karingaringa kale kanapigwa na Maina. Na kuambia wanatukuza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo imetoka wapi sasa? Nilikuwa wapi? Nimepotea.
Toka mbali ukakuja huku kwa sababu.
Nilikuwa nasema nini? Tumetoka?
Tumetoka mbali tukakuja huku kwa sababu.
Tumetoka mbali tukakuja pande hii. Basi hapa ndipo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo imetoka from nowhere, lakini hapa ndio nilikuwa. Tumetoka mbali, tuko kwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Makabila sote. Na Mungu ametuleta because ametutenga. Hallelujah. Akatutoa Ukikuyuni tukaletwa mahali tutajionea tushangae because you are separated. Sasa nataka waambie mwenzako you are separated.
You are separated.
That's why you are here.
That's why you are here.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapojua vile, just know God has called you for deliverance. And he wants you to deliver your family, deliver the nation, deliver and be. Na uwe mtu ambaye utamaliza ukiwa glorious. Hallelujah.
Amen.
Nimepitisha dakika 26, tusimame tuombe.